Kuja pengine umealikwa au umesema ngoja tu nikavamie shughuli.
Nimevamia shughuli, sijaalikwa, na nilichokuja hapa nimekuja kwa jambo moja.
Jambo gani?
Jambo ni kuhakikisha naharibu kafara ambayo wameifanya hapa.
Kwani ni kafara au ni party?
Huwezi kumwaga damu tu za viumbe hai wengi kiasi hiki.
Hawajamwaga damu.
Sasa kuchinja sio lazima umwage damu.
Ndiyo, lakini wao wamefanya kama sherehe fulani hivi, festival la nyama.
Sawa, niwapongeze, ni jambo zuri, lakini sisi watu wa milimani tunaamini hii ni kafara.
Kwa nini?
Sasa ushamwaga damu, mbuzi wengi sana wameondoka hapa, kuku sijui kuna samaki.
Sasa kafara inahusiana nini?
Hii ni kafara ya kwamba sisi tufungwe. Kimsingi haitowezekana.
Kweli wawafanyie Fountain kitu hicho?
Sisi ni timu moja kati ya timu ambazo ziliwanyima usingizi msimu uliopita, wasisahau, kwa sababu si walishindwa kutufunga tukiwa kwetu.
Kwa maana
Kwa hiyo wamekuja tena kwetu kwa mara nyingine. Kwa hiyo naamini tunakwenda kufanya vizuri tena kwenye mchezo. Kama kafara waliliandaa kwa ajili yetu, basi mtu wa Fountain Gate tayari niko hapa, nishalidumbukia hilo kafara, nipo tayari kufa ili Fountain Gate ishinde.
Umejitoa mhanga.
Nishajitoa mwanga.
Eti eh?
Nipo tayari kufa ili Fountain Gate kesho ashinde.
Kwa ajili ya Fountain Gate. Kwa hiyo umekuja kama
Nimekuja kulivaa kafara, yani nimetanguliza majeshi.
umekutana na Ahmed ndani.
Ahmed nimekutana naye kanikaribisha. Naona yuko heka heka na mimi nitarudi pale kwenda kumsaidia shughuli ili kafara iliniingie vizuri. Sio serious.
Hujaja kwa nia ya kula nyama.
Sija kwa nia kula nyama, nimekuja kuvuruga kafara ili kuhakikisha kesho mambo yawe mazuri.
Ila si unaona wana Simba walivyoitika.
Wana Simba wameitika kwa sababu wameitana ili waje waitikie hiyo dua ambao wameipanga. Kwa hiyo mimi nimekuja kuiharibu hiyo dua yao. Hilo ndio lilonileta zaidi.
Umeanza kuingiwa hofu.
Hofu hakuna. Hofu hakuna, na ndio maana nimeingia katikati ya uwanja wa vita. Yaani askari peke yangu, afu nimeingia Vietnam.
Hawajakusumbua.
Yes, unaona hapo hawajanisumbua bwana, wanaona yes. Kijana huyo hapo, askari huyo hapo kashabeba mabomu, hapa atakayenigusa analipuka.
Ahmed alisema kuna mbuzi wako jana.
Sawa, ndo nimekuja anipe niondoke naye tena, ndo atakuwa amefanya vizuri. Kwa hiyo nitaondoka na kale kamzizi ka huyo mbuzi niondoke nako nyumbani.
Maana alikuwa anauliza mbuzi mbuzi mbuzi, afu anamwangalia.
Alinikosea pia jana. Jana alinikosea.
Kwa maana
Haiwezekani unataja mbuzi afu unaangalia mkia.
si jina lako Issa Mbuzi.
Wewe haiwezekani unataja mbuzi afu unaangalia mkia. Angeangalia hata pembe.
Hakupaswa kufanya hivyo.
Unaangaliaje mkia? Angalia hata pembe hata. Alafu sasa kama angalia mbuzi jike. Sasa ilikuwa ina maana gani?
Acha basi. Kumbe ulifuatilia vizuri.
Anilitizama, ilikuwa ina maana gani unaangalia mbuzi jike? Basi angalia hata beberu kidogo inakuwa ina stara. Lakini wapongeze, jambo lao ni zuri, lakini lengo lao halitotimia.
Ila wao wamekuja hapo kwa lengo moja tu, kufurahia.
Sasa wewe hujui, hujatokea milimani. Sisi tuliotokea milimani tunaelewa.
Bado unaleta pengine nyingine.
Sisi tuliotokea milimani tunaelewa jambo kama hili haliwezi likafanyika bure bure tu. Ukamwaga damu hapa za viumbe hai hapa bila sababu yote ile ya msingi.
Kwa hiyo mnajiandaa vizuri lakini na mechi.
Of course tumejiandaa vizuri, tumefanya mazoezi ya mwisho leo. Vijana wote wako tayari na huo mchezo, na ninaamini kesho kuna jambo la utofauti tunakwenda kulionyesha kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta.
Tukutane kesho Issa.
Insha Allah.